Jani, moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Sasa wewe uaminiki kwa mmeo, unaambiwa hivi haumo. Wa Dar es Salaam wewe umekuja kabisa, wewe umemfuata mzee mzima hapo, msikilize. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatakosa mapato, hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya. Sasa wewe mume wako unamtendeaga mabaya siku zote za maisha yake, lakini huyu mwanamke anasema hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Sasa wewe yani uko na mume wako hapo, mpaka mume wako anakuamsha wewe, mama nani? Mama Chacha, umetomoka yani mpaka mate yako huku, anaona kabisa hapa nilioa mzigo huu. Hii ni ya kuacha hii namba. Lakini ukiwa mke mwema, kwanza lazima ujielewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanamke, enyi wake watiini waume zenu. Wewe uwe mtiifu, ni Biblia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi mnaingiliwa na pepo hawa wachafu tunaowasema, kwa sababu mko nje na maagizo ya Mungu aliyoyatoa. Ni katika, hebu mtu mmoja nisomee Mwanzo, nafikiri itakuwa ni sura ya 2. Huko mambele. Ndoa au mke na mume ni kama kanisa na Kristo. Sasa kanisa lazima tumtii Bwana, na wewe mwanamke, huyo mume wako ni Bwana wako. Biblia inasema wewe yaani wewe utasemaje na sijui unamheshimu Bwana au unampenda Mungu na wakati jirani yako tu unamchukia? Sasa Bwana wako wewe wa nyumbani umheshimu, umtii. Eh? Halafu nakuja mbele za Bwana unaomba. Sasa wanawake wengi kweli tunawaombea, tunaona kanisani wanapokea nguvu za Mungu, lakini akirudi nyumbani anatingisha sketi, nguvu za Mungu ameacha kula, amesahau. Na pepo anapata nafasi ya kuingia kwa sababu ya yale anayoyafanya. Umtii mkeo, ummeo. Umefika hapo? Hebu soma Mwanzo hiyo.
Kwako
Hebu anza juu kidogo.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, sasa nisikilize vizuri mwanamke.
hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Na kanisa huwa linaanzaga na wanawake. Ukiangalia hapo wanaume tu wachache. Sasa tunadili na nyewe wanawake, nyewe ndio mnaosababisha hata waume zenu wasiokoke. Haya, soma vizuri.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
Akamwambia mwanamke, ndiyo, ndiyo, watoto hapo sasa, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo.
naye
Sasa wewe tamaa yako iko wapi? Wewe unaanza tamaa yako inaanza kwa jirani, kwa baba John, kwa baba nani. Soma hapo tena mtu asikie. Tamaa
na tamaa itakuwa kwa mumeo,
na tamaa yako itakuwa kwa wewe, mama Neema, mume wako ni nani? Tamaa yako itakuwa kwa Isaya. Sio tena huko sokoni, yani hilo ni bodaboda kabisa. We ni bwege, we ni mbuzi. Sasa hapo hapo pepo anapata nafasi, anaingia. Na tamaa yako itakuwa kwa nani?
kwa mumeo, naye atakutawala.
Safi kabisa, umetoka Dar es Salaam huku umekuja kwa mume wako, safi. Na tamaa yako itakuwa kwa Deogratias. Kwa muda wote wewe uko